Naomba tuzungumze machache sana kuhusiana na taarifa mbalimbali za usajili bwana. Sasa hivi bwana, tangu limefunguliwa dirisha kubwa kabisa la usajili ambalo litamalizika mwezi mwa nane ama mwishoni mwa mwezi huu hapa wa nane, taarifa mbalimbali zinazungumzwa sana kuhusiana na uimarishaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, wenyewe wanajiita wananchi. Kueleza kitu kimoja bwana, Young Africans wenyewe wanajipambanua sana kuboresha eneo hilo pia la eneo hilo bora kabisa, kwa sababu tumeona pia upungufu, lakini pia mwenendo mzima sasa hivi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara 2021 tumeona namna ambavyo Young Africans wamesuasua sana, na nikueleze kwamba Young Africans wamemaliza wakiwa na idadi chache ya magoli, lakini pia wakiruhusu magoli pia kadhaa. Tumeona kwamba kwenye safu ya ushambuliaji ilikuwa butu sana ikiongozwa na kina Sapong, sawa bwana, lakini pia na mastreka wengine wakina Ditram Nchimbi na mastreka wengine ambao pengine wangefanya makubwa sana ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Nazungumzia pia Abdul Razak Fiston, Abdul Razak Fiston, lakini vile vile pia na wanandinga wengine, lakini mambo yakawa tofauti kwa msimu huo. Cha ajabu sana tukamshuhudia kiungo mshambuliaji namzungumzia Yakuba akicheza pia kama striker wakati mwingine, lakini pia kuna kitu ambacho amekifanya kimekuwa kizuri sana, akimaliza kwa msimu wa kufunga magoli 8 tu. Lakini mashabiki wa Yanga wanajiuliza kwamba itakuwaje kwa msimu huu. Pia Engineer Hersi yupo pale akishughulikia katika masuala mbalimbali ya mashindano, lakini yupo katika usajili. Yeye alisafiri kwenda katika nchi mbalimbali kabla msimu kumalizika, na tukaona namna ambavyo kuna picha pia zili vuja, tukaziona pia mashabiki mbalimbali wakiuliza kwamba nani atakwenda kusaini, lakini eneo muhimu kabisa kwa klabu ya soka Yanga kulifanyia marekebisho ama uimarishaji kwa msimu huu ni kwenye eneo la ushambuliaji. Itakuwaje mpaka sasa hivi wachezaji ambao wamekwisha etua Young Africans, muona pia bwana Fiston Mayele, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka pale AS Vita na amemaliza pia katika nafasi akifumania nyavu katika ligi ya kule nchini Kongo zaidi ya magoli 13. Sawa bwana, amefanya vizuri kule kwa msimu ambao umemalizika. Lakini vile vile pia Young Africans wameweza kumrudisha aliyekuwa mchezaji wao, namzungumzia Heritier Makambo, ambapo yeye katika msimu wa 18-19 wakati akiwa chini ya Papa Mwinyi Zahera kabla ya kwenda kule Horoya, naye ameonekana kabisa akitua kwa wananchi na amepokelewa kwa shangwe kubwa sana katika uwanja wa ndege akiwa alifunga magoli 17. Je, itakuwaje? Watu wanajiuliza kwamba moto ataendelea kuwasha moto wake ule ule ama itakuwaje? Ni jambo pia la kusubiri kuona kwamba Makambo itakuwaje. Sasa Makambo na mwenzake Mayele watakwenda kuunda hiyo safu ya ushambuliaji pia, sawa? Lakini tukamshuhudia pia mshambuliaji mwingine ambaye amechukuliwa na klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Othman kutoka pale klabu ya soka ya Biashara, ana umri wa miaka 21 tu, bwana mdogo kutoka pale wanajeshi wa Mpekani, naye ametambulishwa na klabu ya soka ya Yanga pia. Lakini tuliona kwamba beki wa kulia ambapo picha zake zilivuja, namzungumzia Shabani Juma, huyu ni pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kutua pale Jangwani. Dickson Ambundo kutoka pale Dodoma Jiji akimaliza pia Wings ni kiungo mshambuliaji, naye pia amemalizana pia na klabu ya soka ya Yanga. Sasa hizi ni tetesi pia za Young Africans, itakuwaje kwa msimu unaokuja? Lakini wakati huo pia watani wao karibu Simba bado na wenyewe wameanza rasmi kutambulisha baadhi ya wachezaji wake, tetesi mbalimbali zikizungumzwa na nini, lakini mwalimu wao Didier Gomes da Rosa ndiye ambaye anawapa taarifa zote za sajili kwamba itakuwaje, nani pia atabaki pale, nani wanamhitaji kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini Young Africans kwa upande wao mpaka sasa hivi nyota kadhaa wamedondoka pale na tumewaona zaidi sana, pia watakuwa wanatambulishwa kwa awamu ama kwa zamu na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Sawa bwana, kocha Nabi ameshatoa taarifa mapema kwamba kuna wachezaji ambao wanahitaji, lakini vile vile pia kwa upande wa ndugu yake wa karibu anamzungumzia Didier Gomes da Rosa, vile vile pia kwa klabu ya soka ya Simba naye pia anataka namna ya kufanya vizuri sana. Sawa, itakuwaje? Ni jambo la kusubiri pia na kuona, hasa ukizingatia kwamba vilabu vyote viwili vinataka nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa vikiwa vizuri, vikiwa vina wachezaji wazuri, nyota kadhaa ambao watakuwa na ushindani. Na mpaka sasa hivi pia mambo yameshaanza kuwa tofauti sana kwa hizo timu mbili.
na kubwa kabisa Tanzania. Lakini pia klabu ya soka ya Azam nao wanataka nyota kadhaa, wameshawachukua kwa ajili ya kujiimarisha kwa ajili ya kombe la shirikisho kwa msimu unaokuja bwana. Sawa, tunakupa hichi bwana, hizi tu ni taarifa mbalimbali za sajili mbalimbali. Endelea kuwa na sisi muda wote kupata habari mbalimbali kadiri ambavyo tutakuwa tunakupa, kufuatilia timu yako ambayo unaipenda ili usipate taarifa zote muhimu. Asante kwa kusikiliza na tumekuwa vizuri pia.